Mbinguni hakuna dhigiri, demu wangu wana dhigiri, malaika ha, shaka. Yaani kwa nafikiria mimi ndo maisha imenikalia Nairobi. Mpaka mmeanza swali ya kuosha magari. Lakini msijali, nikikuwa MCA, first agenda yangu itakuwa kutengenezesha vioo.
Viosa magari ama?
Choo ama msalani.
Yaani badala hata uanze kufikiria kufanyia watu vitu za maana kama kuwapatia vitu kama chakula. Kitu ya kwanza unaanza kufikiria ni choo tu kwa kichwa yako. Watu utaendaje kwa hizo choo kama hawajakula?
Good point. Ndio maana nikasema mimi kwa manifesto yangu nita introduce kitu inaitwa feeding program. Kwa hii feeding program hii, hey, acha mchezo eh. Kuza unajua kuna kitu mzuri kama kuchagua mtu amepitia shida kama mimi.
Mi siti kura yangu uko nayo. Bora tu nataka kitu moja, tutolewe makiateka kwa plot.
Kwani Michi amedu?
Kuzo, uko serious unataka kuwa MCA? Unasimama na chama gani?
Nasimama na independent candidate.
Woi. Wewe unajisikizanga kweli ama unaropokwa tu? Kuliko uendelee ku waste your time na pesa yenye hauna. Si ujoin wanaume wenzako mjengo huko uende mpasue mawe. Kina Alfonso na Puff Daddy huko jamani.
Point nzuri sana. Lakini acha nikwambie Kuzo, hii Kawangware inahitaji mtu kama mimi. Young, energetic, handsome na watu wanampenda.
Sasa hapo kwa handsome hapo ndio tunasikizana. Very handsome.
I like that.
Kazi. Uko na miaka ngapi sasa hivi?
Mi bado mtoto mdogo sijabale, niko 42. Na turn 42 mwezi wa 8.
Mimi siku hizi nasikia ati kazi yako ni kurandaranda ukicheza makadi huku, kidanganya kagenda akikupatia pesa ukicheza makadi. Badala ya kutafuta kazi tu mwanaume mzima unarandaranda ukicheza makadi.
Wacha nikwambie kitu moja, hakuna kitu mzuri kama kucheza kadi ya maisha. Lazima tucheze kadi ya maisha. Ndio maana hii Kawangware lazima tutoe watu walikuwa mbeleni, tulete watu wengine wazuri kama mimi. Na kwa manifesto yangu kuna vitu za maana ndafanyia watu. Kitu ya kwanza, hapa Kawangware hatuna video. Video pale mahali watu wanaenda kuangalia mpira na vitu zingine kama hizo. Hapa Kawangware hatuna ludo. Hatuna dufu mpara roho ile watoto wanaenda kucheza. Hatuna mahali vijana wanaenda kukaa wakidiscuss vitu nyingi. Mimi ndio Joshua, nishike watu mkono tu pitishe waende ile pande nyingine.
Wameenda wapi? Wako wapi? Wameenda wapi? Awiti umewapea funguo za kwenda kwa show. Sasa unapea mtu funguo aende kwa show. Mtu amekuja hapa kukuada alafu unapea mfunguo aende kwa show. Kwa unakaa aje Awiti? As a matter of fact, washana nao wakae huko hivyo ndani. Wakule hiyo minyoo hata sio jasho yangu hiyo.
Si unigawie.
Ugawie nini na hata sio ni kama nitapewa majamaa hii pesa. Unashaka nini?
Wameshaenda.
Hivyo tu.
Usitake jua niliwafanyia nini.
Awiti wewe ni mtu yangu. Awiti wewe ni mtu yangu wewe. Aki ukijua vile umeniokolea wewe.
Hapa we sasa.
Chagueni mtu ambaye atafagia hizi baradhuli zote ambazo zinarudisha Kawangware nyuma.
Ni ukweli.
Lazima tusimame na kazi iende mbele.
We, unafanya nini hapa?
Ndugu, I don't need your permission to campaign.
Campaign? Una kampeni ya cheo gani?
Siti anataka kukua MCA.
Ati MCA.
Ndio.
Machokora siku hizi wanataka kusimama tena.
Hivi ndo alidharau Trump. Ona alishinda.
Wewe unajikompea na Trump wewe? Ni kuangalia kutoka juu hadi chini. Kama umevaa pesa mingi sana ni 60 bob. Na kwanza ni blouse umevaa.
Hii ni blouse. Lakini nataka kupigania haki zote. Haki ya wanaume na haki ya wanawake. Mimi kama mama nipiganie wanaume wote ambao tuko na umama dunia mzima ama Kawangware mzima, samahani. Na ndio tupige hii vita, tutoe kwa hii mikono. Napigania mama ambaye alibeba maji akitoka mtoni akienda kimwaga mahali, alibeba hii maji kwa kichwa. Ndio napigania haki zao.
Yaani WCW.
Yaani WCW.
So unataka tupigie mama kura?
Si ati ni mimi ni mama, napigania haki zote ya wanaume na wanawake. Lazima nivae blouse.
Enda badilisha hiyo kinyasa kwanza. Umevaa vinyasa za wabeberu hapa na unataka tukupatie cheo ya MC.
Beberu kama mimi, lazima nione beberu wote tumepelekwa mbele. Unaona, wazee wote wamepelekwa mbele. Ndio tusimamishe hii nchi. Wewe hata sijui na kuexplainia nini, naharibu wakati wangu mwingi na kuexplainia, na hata kura yako ni moja sihitaji. Hiyo kura yako pelekea maadui zangu.
Nikuulize, ujisikilie hata aibu ukiongea vitu zingine?
Hii aibu nitasaidia Kawangware. Hii aibu nitatusimamisha. Hii aibu nitatutoa na itupitishe ile upande mwingine. Fikirie sana hiyo kitu ambayo nimewaambia.
Tibim, Kuzo, tibim.
Inasemwaje?
Tibim.
Tibim.
Kura kwa City.
Nyamaza. Hebu mmalize kuosha gari haraka, mkachome takataka. Hizi vinyangarika mbili zitakipatapata. Watajua mimi ndo serikali. The power is in my hands.
Yaani wewe nakufanyia favor kubwa hivyo na hata huwezi niona kakitu.
Awiti, na si nimeshakwambia sati, unataka nini ingine?
Unajua kama simu ungepigwa fine kubwa.
Ndio maana nakushukuru na kwambia sati. Alafu pia ningekununulia kauji lakini naona si umeshachapa vikombe mbili hapa tayari.
Haki unanga shukrani. Kama ni materials unaleta late. Kama ni pesa ya wafanyikazi unaleta late. Kama simu unajua tu ungekuwa ushaacha kazi hapa.
Yaani vitu unapiga kelele wewe. Unajua niko na mpango gani na wewe? Eh? Unaona hiyo mdomo yako hiyo? Hapo ndio kura zangu ziko. Wewe ndio utakuwa unanifanyia campaign.
Utanilipa.
Of course. Na nikishaishida tu hivi election nikishakuwa hivi ninakupea unakuwa mbigi wa shamba shamba baba.
Ah, mdosi.
Alafu nikwambia wewe siwezi kuangusha. Wewe ni mtu yangu sana wewe.
Asante.
Eh? Wewe ni mtu wangu hapa.
Ningekupea uji ni venye huyo mtu mjinga mnono alikuwa amekuja ameshaikunywa.
Ama niendelea na kaka kadogo.
Ah, hii niachie tafadhali.
Mimi niko njaa.
Vivu ni nini mkubwa wa ujenzi wa taifa? Kamata jembe na panga, tuendesha. Ala? Madam unaona mpaka saizi na watu wanajenga uchumi. Kweli nyinyi ndio mlifika.
Wewe unafanya nini kwangu? Hebu toka.
Nimekuja kukuuzia sera.
Mimi sinunui uniforms.
Manifesto.
Sasa hiyo ni albamu yako mpya ama?
Makena, nataka kuwa MCA wa Ongwaro. Acha kuniangalia hivyo. Kama wewe ulimanage kuwa manager wa klabu na ulikuwa tu waita chwara chwara tu hapo. Mtu akunywe kanusu uoshe glasi. Mwingine sijui amekanyaga uchafu hapo, uambiwe upanguze. Utumwe tumwe sigara huku na kule huku na kule. Everything is possible.
Sasa unataka nikusaidie na hizo tactics za kuosha glass ama za kutumwa?
Nataka kura yako. Nataka kura yako. Lakini pia ukiwa na 10 bob hivi, kitu kidogo unichangie pia. 16 bob, 26 bob unanichangia. Hiyo ndio sauti yako, hiyo ndio haki yako, hiyo ndio itasimama na wewe.
Hey, Shiti, sidhani kunaendanga hivyo. I think inakuanga the other way round. Unaniletea do na kupatia kura. Wewe ni mtu wa mathina.
Pana Makena, ni kama vile nilisema. Hii kitu sio jukumu langu tu. Ni jukumu langu, ni jukumu lako, ni jukumu letu sisi wote. Hii kitu ni mzito, inanifinya, inanivunja. Mi ni mtumwa, nitumieni.
Shiti. Wacha kujidanganya. Wewe na hizi madhina zako zote, huwezi ezana na hii story. Fanya hivi, bedhe nasikia kazi kwa vijana inarudi. Si uapply upate job.
Nimesikia ukisema nini yo?
Si kazi kwa vijana utapata hata kazi ya kujenga barabara.
Mi niende nibebane na 9 by 9. Wewe una wazimu ama ni nini?
Si wewe ni mtumwa.
Kitu hapo ni mbaya.
Mam, lakini sasa sijalipwa. And ndaigua. Aya. Sawa. Come in. Ah, Shiti.
Eh? Njambi.
Karibu.
Kwa unafanya job huku?
Wewe unaonaje?
Nilikuwa nadhani kufanya kazi kwa dosi vya accent itabadilika.
Wataka nini?
Umesikia navai kuwa MCA?
Ah, MCA. MCA ndio toto yako mpya wimbo ama?
Si utani.
Kidogo tu. Actually ndio hata ninafika kwa nyumba.
Na wewe umeingia na panga hapo, nataka kupanga nani?
Tuliongeaje kuhusu kuleta mashokora kwa nyumba?
Kwani unijui?
Kwa nini ninafaa kukujua?
Hujasikia sifa zangu? Unakunywa supu wapi? Na unakula virenje wapi? Hujasikia sifa zangu hapo kwa mama yule kijana anakuwa na pesa ananunua miguu nyingi, shingo nyingi packed kwa pamoja.
Sasa kama unanunuaga vireje supu na pack, nini unakuja kufanya kwa nyumba yangu?
Mimi ndio ule ndakushinda in landslide.
Ati hata kwa MCA.
Umekula kamutura hapo hivyo na vireje ikakuchanganisha ukaona tu unakuja. Hii ni mashaitani.
Ndakushinda na kura nyingi mpaka wabukate atashindwa kuhesabu, sikudanganyi.
Yaani wewe, kwani kasupu kamekufanya nini?
Nini itanizuia kushinda? Nini itazuia kukuweza? Ama nini itazuia nisikushinde? Ama nini itakuwa kizuizi nyatanzia nisikuzuie? Pesa sio kila kitu ndugu yangu.
Wala.
Umekuwa paka mwanashairi huko na turai hapa na pale hapa na pale. Eh? Unakuja kuniogosha tu hivyo kwa nyumba yangu hata usikii kitu yoyote. Hebu toka kwa nyumba yangu, uache kunithreaten hapa.
Wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie hata mseme oh. Mimi ndio the next Kawangware MCA. Bora tu sijikidnap. Hope uko fresh.
Kawangware amekwambia wanataka MCA ambaye hajanyoa ndevu. Enda unyoe kwanza, ndevu zinakaa vibaya sana.
Na ndio maana nakwambia tutafanya juu chini kukomboa watu na kutoa watu katika hizi shida, dhiki na sanaha.